Usisahau
Habari ya asubuhi tena waandishi wa habari. Kama tulivyotangulia kujitambulisha, sisi ni sehemu ya kamati ambayo inafanya maandalizi na imekuwa ikiandaa wiki ya AZAKI kwa takriban miaka 3 sasa. AZAKI hizo ziko zaidi ya 20 kama steering committee, lakini sisi wachache wetu ni wawakilishi tu wa wale wengi. Lengo la kuwa hapa na nyinyi asubuhi ya leo ni kutoa hamasa na kuwapa habari kuhusu wiki ya AZAKI. Kwanza tukisema wiki ya AZAKI ni nini? Wiki ya AZAKI ni wiki ambayo inaleta asasi za kiraia Tanzania kwa pamoja hapa Dodoma kwa ajili ya kuwa na mijadala, midahalo na vitu mbalimbali ili kuweza kuleta uelewa wa mchango wa asasi za kiraia Tanzania. Kwa hiyo tulianza kufanya wiki ya AZAKI mwaka 2018 ambao Dodoma ndio imekuwa mwenyeji wetu. Tukafanya mwaka 2019, mwaka 2020 tulishindwa kufanya kwa sababu ya changamoto za ugonjwa wa uviko. Kwa hiyo ilitupa nafasi ya sisi kujipanga ni namna gani tutarudi upya ili kuweza kuendeleza kile ambacho tulikuwa tushakianza toka mwaka 2018, lakini vile vile kuweza kuchukua tahadhari kwa mkutano mkubwa huu katika ugonjwa huu wa uviko. Kwa hiyo tumejipanga upya, tumekuja vizuri, tunakuja kivingine, tumekuja na nguvu mpya kwa ajili ya kuwa na hii wiki ya AZAKI. Wiki ya AZAKI inatarajiwa kufanyika tarehe 23 mpaka tarehe 29 mwezi wa 10 hapa pa Dodoma. Itaanza na maonyesho. Sawa, tarehe 23 na tarehe 24 mwezi wa 10 tutaanza na maonyesho ambayo kikawaida yetu inafanyikiaga uwanja wa Jamhuri. Hapa wanakaribishwa wanadodoma wote, Watanzania wote kuweza kushiriki, na maonyesho haya yatajikita zaidi kuonyesha kazi za asasi za kiraia ambazo tunafanya katika sekta tofauti tofauti. Wananchi watapata fursa ya kujifunza na kuelewa, lakini vile vile kutakuwa kuna huduma ambazo zitakuwa zinatolewa kama misaada ya kisheria hapa po Jamhuri. And then kuanzia Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 25 tutaanza sasa kuwa na makongamano tofauti tofauti kutokana na zile kauli mbiu ambazo zitakuwa zinawekwa kwa siku, sababu kila siku itakuwa na kauli mbiu yake na mijadala itapangwa kutokana na kauli mbiu yake. Mfano, ukiwa na siku ya uwajibikaji, kwa midahalo yote ama discussion zote zitakuwa zinajikita katika mambo ya uwajibikaji. Lakini vile vile tutakuwa tuna michezo jioni, tutakuwa tuna vitu vingi ili kuweza kuweka hamasa na kuconnect na jamii ambazo zinatuzunguka. Tunategemea tuwe na ushiriki mkubwa sana wa serikali, na tunashukuru mlezi wetu Wizara ya Afya kwa ofisi ya msajili kwamba amekuwa kutupa nguvu kubwa sana. Tutakuwa na ugeni mkubwa sana kutoka serikalini, viongozi mbalimbali kutoka ngazi za serikali, ngazi za kisera, bunge ambao tutaweza kushiriki na wale ambao watakuwa wametoka mikoani kuja kuchangia hii mijadala. Lengo ni nini? Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha na kuhamasisha, lakini kujenga mahusiano baina ya asasi za kiraia, serikali, wananchi na sekta binafsi. Na tunatumaini kwamba mijadala hii itaendelea katika kuleta mabadiliko chanya hasa katika sera, sheria ambazo zinaongoza nchi. Kauli mbiu yetu kwa mwaka huu ni asasi za kiraia, mchango wa asasi za kiraia katika maendeleo ya nchi. Ni kwamba na sisi tunatakiwa tuonyeshe ni nini tunakifanya katika kujenga taifa. Kuna vitu mbalimbali asasi ambazo wanavifanya ambao wengi wetu labda hatufahamu, lakini wiki hii tunategemea kwamba ushiriki wa wananchi wataweza kutambua ni nini asasi imechangia katika ujenzi wa nchi yetu. Labda kwa kufikia hapo niruhusu wengine waongee. Kama kutakuwa kuna maswali basi tutawajibu thereafter. Asante.
Asante. Labda niendelee.
Tumkaribishe Nesia Mahenge kutoka CBM.
Asante sana. Nashukuru sana Rachel ameweza kuongea vizuri sana kuelezea mpango mzima wa hii wiki ya AZAKI ambayo itafanyika mwezi Oktoba, na kama alivyosema kwamba tumekuwa tukizoea kufanya uwanja wa Jamhuri, lakini kutokana na wingi wa watu pia tunaangalia kuangalia namna gani ya kuweza kuangalia pia kwenye CCM Hall kuweza kufanyika pia hii event. Kwa tunaamini ya kwamba kwa wanahabari mtaendelea kufuatilia sana huu mchakato kuweza kutusaidia kupaza sauti na habari kwa wananchi. Niongezee machache ambayo yanaweza pia yakasaidia sana kuleta mwamko kwa ajili ya washiriki wengi kuweza kuja. Kutakuwa pia na tuzo. Tutaweza kutambua mchango mkubwa wa mashirika mbalimbali ndani ya nchi ambayo yamefanya katika kusaidia maendeleo ya jamii ndani ya Tanzania.
Hizo tuzo zitatolewa kwa kupitia hatua mbalimbali ambazo watu watafanya uchaguzi, kupendekeza, na pia tutakuwa na website maalum ambayo tutawapa waandishi wa habari wote muweze kuipitia hiyo website na pia kuitangaza, watu waweze kuifikia vizuri, kusoma na pia kujua namna gani ya kuweza kupata hizo tuzo. Lakini kwa nafasi ya kipekee kwa wiki ya AZAKI ya mwaka huu tutakuwa na tuzo maalum kwa ajili ya vyombo vya habari. Na katika hivi vyombo vya habari tunataka kutambua mchango wa vyombo vya habari kama wadau wakuu katika hii sekta ya AZAKI kwenye maendeleo mazima ya jamii na ya nchi. Sasa mchakato utakuwaje? Ni kwamba wananchi, wadau na vyombo vya habari vyote mnaruhusiwa kupendekeza jina la chombo cha habari au mwanahabari ambao mnaona ameweza kwa mwaka huu, hata miaka mingine ambayo imepita, lakini pia kwa mwaka huu ameweza kufuatilia habari nyingi za sekta ya AZAKI, asasi za kiraia Tanzania, zozote zile kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na ngazi ya taifa. Amekuwa akikava habari ambazo zinaonyesha maendeleo ya hizi sekta katika kuleta maendeleo katika maeneo ambayo tunafanya kazi kama sekta. Kwa hiyo nadhani mnafahamu kama wanahabari huwa mnakava vipi habari zenu. Kwa hiyo mtakuwa mnajua kabisa kwamba kuna mwanahabari fulani mnamuona au vyombo fulani vingi vinafuatia sana maendeleo ya hizi AZAKI. Kwa hiyo tuzo itatolewa, lakini pia tunashauri sana mpitie website ambayo inaitwa csoweek.info ambayo mtaweza kuangalia zaidi kuweza kupitia kujua taratibu za kuweza kupendekeza chombo ambacho kitaweza kushinda. Lakini kama nilivyosema, kutakuwa pia na mashirika mengine ambayo tutatambua mchango wao maalum ambao wamefanya katika jamii kwenye sekta nzima ya AZAKI. Labda niruhusu wenzangu wachache waweze kuongea, alafu tutarudi tena baadaye kwa ajili ya kujibu maswali. Asante.
Sawa. Fursa kwa ofisi ya msajili na Nuria kama una chochote cha kuongeza.
Nashukuru wanahabari, na kama ambavyo tulikuwa nimejitambulisha, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii ndio wizara ambayo inahusika na kusajili na kuratibu mashirika yasiyokuwa ya kiserikali nchini. Na tuna sera ya mwaka 2001 ambayo jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi, kuweka mazingira ambayo ni wezeshi kwa NGOs kufanya kazi zao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Na ndio maana wenzetu wanavyokuwa wanaanzisha hii wiki ya asasi za kiraia nchini, maanake sisi ofisi ya msajili tunakuwa nao kuhakikisha kwamba masuala yote ambayo yanahusiana na sheria, kanuni na miongozo yanazingatiwa kikamilifu. Kwa ofisi iko wazi kwa wao na kwa nyinyi wanahabari kwenye masuala yote ambayo yanatakiwa kufahamika kuhusiana na chochote ambacho kinahusiana na masuala ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali nchini. Nashukuru.
Nuria, cha kuongeza? Nuria anatoka Malala Fund.
Kwa kuzingatia ushiriki wetu katika kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi yanaendelea kutokea katika ugonjwa huu wa uviko 19, mashirika haya ambayo sio ya serikali ama kwa maarufu kama AZAKI yatazingatia kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba washiriki wa mkutano huu wataweza kulindwa kwa namna moja ama nyingine. Tutafuata taratibu zote ambazo Wizara ya Afya na WHO wamekuwa wakiziainisha katika kuhakikisha kwamba mkutano huu unakuwa ni mkutano salama na watu wote waweze kushiriki. Labda ikumbuke kwamba mashirika haya ya AZAKI yamekuwa mstari wa mbele katika kufanya kazi na serikali kwa kupitia pillar system zile, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu katika kusaidia jamii kutoa elimu, kupeleka vitu mbalimbali ikiwemo vitakasa mikono na ndoo za kunawia maji kwa watoto mashuleni na maeneo ya mikusanyiko. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia mchango wetu katika hilo eneo na kushukuru pia serikali kwa kuendelea kutoa chanjo kwa wananchi, na tunaamini mpaka itakapofika mwezi wa 10 kiwango kikubwa cha Watanzania watakuwa wamepata chanjo, na sisi wenyewe tutakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wananchi wanafuata hiyo njia ili kuweza kupunguza kiasi kikubwa maambukizo ya ugonjwa huu wa uviko 19.
Sasa asante sana kwa kutuongoza kwenye kutoa mada. Sasa ningekaribisha maswali, maoni au mapendekezo. Tutafurahi sana kusikia kutoka kwenu. Karibuni.
Usisahau kusubscribe channel yetu.